Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Nimlete madhabahuni hapa, seme nasi maneno ya Bwana. Karibu Pastor. Nisikie makofi yaliyoshiba kwa Yesu aliye hai.
Nirudie tena kusema kwa ufupi sana maneno niliyosema jana. Pastor hakuwepo, lakini niliwasilisha shukurani zangu kwako kunikaribisha. Mungu akubariki sana pamoja na baraza lako na kanisa kwa ujumla. Bwana asifiwe. Jana tulianza kutafakari neno la Mungu kwa habari ya mageuzi ya Roho Mtakatifu yanavyosababisha mipaka ya maisha yetu kupanuka. Ndiyo kichwa cha ujumbe wetu tangu jana, na mimi nilikueleza kwamba Mungu alianza kunifundisha jambo hili tangu tarehe 18 mpaka tarehe 19 usiku ule wa saa 5 na dakika 45 kuja saa 6 na robo. Mungu akaanza kunisemesha jambo hili, na jana nilieleza mengi kuhusu hapo, na leo tunaanzia hapo. Tuliona maandiko machache kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa 5 mpaka wa 7, na baadaye tukasoma Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tukisoma ile mistari tunaona Mfalme Sauli wakati anapoandaliwa kubeba kusudi, anapewa maelekezo kwamba atakutana na manabii ambao hawa manabii wanafanya kazi ya kutabiri, na yeye anaambiwa kwamba atajiliwa na Roho wa Mungu na kisha atageuzwa kuwa mtu mwingine. Tukasoma Matendo ya Mitume wakati wanafunzi Yesu anarudi mbinguni walikuwa na maswali mengi. Kwanza alianza kuwapa maelekezo kwamba msitoke Yerusalemu, kaeni humu mjini hadi mvikwe nguvu. Baadaye wakawa na Maswali fulani wanajiuliza, akamuuliza, je, Bwana, wakati huo ndipo unapokuja kuwarudishia Israeli ufalme? Yesu akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati na majira ambayo Baba ameyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Na jana nikasema kwamba tunatakiwa kutambua kuwa hatujazwi nguvu za Roho Mtakatifu ili tunene kwa lugha peke yake. Roho Mtakatifu ana kazi kubwa katika maisha ya kanisa. Kanisa linapojazwa na Roho Mtakatifu, kama tunavyoona toka katika Agano la Kale kwamba watu wote waliotengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu, Roho wa Mungu alihusika ili kuwatengeneza ili waweze kuwa watu wanaofaa kubeba hilo kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapojazwa na Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha ni moja ya ishara, lakini kuna kazi kubwa ambazo Roho Mtakatifu anazifanya katika maisha yetu. Na jana nikasema moja ya zile kazi ni pamoja na kupanua mipaka ya maisha yetu. Unaona, wanafunzi wanaambiwa ushuhuda wao hautaishia Yerusalemu peke yake. Ushuhuda wao utasogea, watakwenda Uyahudi na baadaye watasogea Samaria, lakini ushuhuda wao utavuka mpaka mwisho wa nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika juma hili nitashughulika na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni yale mageuzi yenyewe ambayo Roho Mtakatifu anayafanya katika maisha ya waaminio, lakini jambo la pili ambalo nitashughulika nalo ni namna anavyohusika katika kupanua mipaka ya maisha yetu. Nilisema katika zile aina za mipaka ambayo nitashughulika nayo, ambayo Roho Mtakatifu anahusika ni pamoja na kupanua mipaka ya ufahamu wetu, lakini pia kuna mipaka ya utumishi, mipaka ya huduma. Roho Mtakatifu anataka kutupeleka toka utukufu kwenda utukufu. Hataki tuishie tu kwenye eneo dogo, anataka kututumia kutoka viwango hadi viwango. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia Roho Mtakatifu anahusika pia kwenye mipaka ya uchumi. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 18, Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri ili alifanye imara agano lake. Kwamba Roho wa Mungu pia anahusika hata kwenye maeneo ya uchumi. Angependa watu wa Mungu wawe na uchumi mzuri, waweze kumiliki uchumi mkubwa kwa ajili ya kubeba kusudi la Mungu katika maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia nikasema nitashughulika na jambo lingine kwenye zile aina, kwamba Roho Mtakatifu pia anahusika kupanua mipaka ya marafiki, kwamba kuna watu ambao Mungu ameweka majibu yako kwao. Unaona, wakati tunasoma katika Biblia kwamba Ayubu alikuwa mtu mkuu katika dunia wakati ule, alikuwa mtu tajiri, alikuwa mtu aliyebarikiwa sana, lakini kuna mapito Ayubu alipitia ambaye alisababisha uchumi wake wote ukapukutika, akarudi kuanza moja. Lakini tunapoangalia wakati Mungu anarudi kumwinua Ayubu tena, hatuoni mali zake zikidondoka kutoka mbinguni. Mungu aliwasukuma marafiki, aliwaleta watu kutoka kona mbalimbali. Hawa watu walikwenda na vitu, walikwenda na kondoo, walikwenda na ngamia, walikwenda na kila kitu. Baada ya muda Ayubu akawa anamiliki mara mbili ya utajiri ambao alikuwa nao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba wakati sisi tunaposimama kwenye nafasi yetu, tukasimama kwenye kusudi la Mungu, kuna nyakati Mungu anatutengenezea network, Anatuunganisha na watu ambao wamebeba, wamewekewa majibu yetu kwao. Wewe hautawajua, lakini Mungu anawafahamu. Sikiliza nikuibie siri hii, baraka zote za Mungu alishaziweka hapa duniani. Kwa sehemu kubwa vitu tunavyovihitaji, kama unahitaji kazi, hiyo kazi kuna mtu ambaye Mungu ameweka hayo majibu yako kwake. Kama unahitaji kitu fulani, kuna mtu Mungu alishaweka hilo jambo kwenye mikono yake. Yaani kuna mtu Mungu amemwekea huo upako wa kukuinua wewe. Ndio maana kuna mtu anaweza akafanya kazi hata ofisini, anashangaa wengine wanapita wanakwenda, wengine wanapita wanakwenda, yeye amebaki pale. Lakini sikiliza, kuna saa inasubiriwa, anakuja mtu ambaye amebeba upako wa kumuinua huyo mtu. Akihamia kwenye hiyo ofisi, huyo mtu anahama kutoka kiwango kimoja anapanda kwenda juu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tunatakiwa tu kuwa na jambo moja tu, kukaa kwenye nafasi yetu, kulinda mahusiano yetu na Mungu. Mungu anajua ni lipi lianze kwenye maisha yetu na lipi lifuate. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nitashughulika na hayo tukifika katika kuangalia namna Roho Mtakatifu anavyopanua mipaka ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuanzie pale sasa, namna Roho Mtakatifu anavyohusika na mageuzi ya kiroho. Sikiliza, Roho Mtakatifu tunapojazwa naye katika maisha yetu, moja ya jambo kubwa nalohusika nalo katika maisha ya kanisa ni kuleta mageuzi, ili kutufanya kuwa mtu mwingine. Unafanyika kuwa mtu tofauti na ulivyokuwa. Ndio maana Sauli ili afae kubeba kusudi la Mungu la kuwa mfalme, mfalme anayependeza moyo wa Mungu, mfalme anaweza kutembea kwenye kusudi la Mungu. Maana unaweza kuwa mfalme lakini usiyafanye mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwa mtumishi wa Bwana lakini hutembei kwenye kusudi la Mungu. Maana katika kutumika kuna kanuni mbili. Sikiliza, Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate, mahali nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia ataheshimiwa na Baba. Sikiliza, Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate. Maana yake kuna mtu anaweza akamtumikia Yesu lakini hayuko tayari kumfuata, na huwezi kumuondolea nafasi yake ya kuwa mtumishi. Ataitwa mtumishi, lakini ni mtumishi asiyefuata nyayo za Yesu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate, maanake utembee katika maelekezo yake, utembee katika maongozi yake, uyafanye yale ambayo yeye anataka uyafanye katika maisha yako. Sasa ili Sauli awe mfalme ambaye anaweza kubeba kusudi la Mungu, Mungu anasema atakapojiliwa na Roho Mtakatifu atageuzwa kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo hata sisi tunapookolewa tunamwamini Yesu Kristo, kimsingi Roho Mtakatifu anahusika, maana ndiye anayefanya hiyo connection ya kututoa huko duniani na kutuleta kwa Yesu. Yeye anashughulika kuzungumza na sisi, hata kama injili inahubiriwa, anayekuonyesha kwamba dhambi ni mbaya, anayekuonyesha hukumu inakuja ni Roho wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema mahali neno la Mungu lilipokuwa likihubiriwa watu wakachoma mioyo. Roho Mtakatifu anakuwa nyuma ya neno la Bwana ili kuliaminisha moyoni mwako, ili kulithibitisha moyoni mwako, ili kukuonyesha hili neno unalosikia ni neno la Mungu na kuna hukumu inakuja mbele yako. Ukiisha kutengeneza maisha yako, ukiisha kumruhusu Yesu kuingia, Roho Mtakatifu anatoka nje, sasa anahamia ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anapokuja ndani yetu anakuja na kazi. Moja ya kazi anazokuja nazo ni kutugeuza. Ukiangalia Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ule wa 17 mpaka wa 19, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Jina la Bwana libarikiwe. Moja ya njia ambazo Mungu anazitumia ili kuleta mapinduzi katika maisha yetu baada ya toba ya kweli Na damu ya Yesu kututakasa, kutuosha dhambi zetu. Nafasi ya pili anaibeba Roho Mtakatifu mwenyewe. Kadiri anavyopewa nafasi maishani mwetu, anaanza kutupindua, anaanza kutugeuza ili tuweze kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu anataka sisi tuweze kukaa. Jina la Bwana libarikiwe. Jana nilikuambia hivi, mtu anapookoka Mungu anamtazama katika sura mbili. Sura ya kwanza anamtazama baada ya yale maamuzi yake ya kuokoka. Hiyo ni sura ya kwanza, Mungu anamtazama katika sura hiyo. Lakini sura ya pili, Mungu anamtazama vile atakavyokuwa kesho. Bwana asifiwe. Namna gani miaka 10 ijayo utakuwa katika maisha gani, utakuwa katika viwango gani ambavyo Mungu anapendezwa navyo. Nikakupa mifano kwamba mara nyingi tunaposoma Biblia tunaona wakati mwingine Mungu amewatokea watu, anazungumza nao katika lugha fulani ambayo hata wao hawakuielewa. Nikakupa mfano wa Gideoni. Gideoni anaambiwa Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni anashangaa, umeonaje ushujaa kwangu wakati sisi ndio tulio maskini, mimi ndiye niliye mdogo katika Manase. Sikiliza, Mungu hakuwa tu anamwangalia Gideoni katika sura ile aliyokuwa naye anaonekana nayo wakati ule. Mungu alikuwa anamwangalia Gideoni atakavyokuwa kwa miaka iliyoko mbele yake. Ndiye anamwambia Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Nikasema jana, tunapookoka Mungu hatuangalii tu vile tunavyoonekana kwa wakati huo. Nikasema jana, inawezekana unaokolewa kutoka kwenye mazingira duni na familia iliyodharaulika, unaonekana kuwa mtu wa kawaida, lakini kupitia wewe ndugu zako wataona wokovu wa Bwana. Kupitia wewe ndugu zako wataona nuru. Kupitia wewe watu watasema Yehova ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usijidharau, usijione kuwa mtu wa kawaida, usijione kuwa mtu usiyefaa. Wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu wa maana sana, kwa sababu Mungu, nilisema jana, Mungu wetu ni Mungu anayetangaza mwisho wetu kutoka mwanzo. Anamuona mtu wa miaka 20 ijayo tokea sasa. Inawezekana mtu anayeonekana leo ni mtu wa kawaida kabisa. Nikakupa mifano jana, inawezekana hata ndugu zako wanaweza kukaa vikao kwenye ukoo wenu, hata usishirikishwe chochote, hata usipigiwe simu, usijulishwe, na unaweza ukawalalamikia kwa nini wanakudharau. Nikasema jana, usigombane na ndugu zako, ni swala la wakati tu. Kaa vizuri na Mungu. Huyu Mungu ana nyakati na majira ya kutupa heshima, ya kutupa heshima. Waliotudharau kesho.
Kuaguliwa, alikuwa na jini ambalo ukifika linamweleza matatizo yako hata kabla hujasema. Miaka ile hatukujua kuishi bila hirizi. Tulikuwa na hirizi za kujilinda na wachawi, tulikuwa na hirizi za kujilinda na radi za mvua, tulikuwa na madawa ya kila namna. Na ndio maana hata wakati nilipookoka nilipata wakati mgumu niliposikia Mkristo unaweza kuishi kama mtoto mdogo, unaweza kulindwa tu bila kuwa na kitu chochote. Ilipohubiriwa namna hiyo, baada ya ibada nilimuuliza baba mchungaji, uniambie nitaishi tu bila hata kunipaka unga, hakuna hata kitu kokote? Ananiambia ndani ya Yesu tunaishi kama malaika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nikatafuta, nikapelekwa hospitali tu, nilitibiwa hospitali karibu 5. Namkumbuka daktari mmoja anaitwa John. Siku moja daktari akanijia asubuhi saa 3, akaniambia, ndugu Sadiki, jina langu lilikuwa naitwa Sadiki. Akaniambia, ndugu Sadiki, ninatoa ushauri wa bure, unaonaje sasa uende ukaombewe? Aliposema yale maneno nikasikia vibaya, nikawa najisemea kimoyomoyo, astaghfirullahi alazim, Allahu akbar. Akaanza kuniambia maneno haya, na siku hiyo hiyo nikatoa maamuzi ya kwamba wanirudishe nyumbani. Kwa nini naweza kuelezwa maneno haya? Nikamwambia nirudisheni nyumbani nikafie huko. Wakanitoa pale hospitali wakanirudisha nyumbani. Waliponirudisha nyumbani, nimekaa wiki ya kwanza, nimekaa wiki ya pili, usiku nikavamiwa na roho ya mauti. Maana zile wiki zilikuwa zinaitwa wiki za kukata tamaa. Nimeshapoteza mwelekeo, sina namna tena, nimekonda. Wakati huu ukiniangalia unafikiri ninakufa kesho. Nimeile wiki ya tatu, siku moja nimeamka usiku wa saa 7, nikaanza kutafakari mateso niliyo nayo na namna ambavyo yamekosa majibu. Nikiona watu wanaokuja kuaguliwa kwa bibi yangu wanapata msaada, lakini mimi nimekosa msaada. Unajua shetani ni mjanja. Ukiamini, ukiamini, ukiamini jiwe, atalitumia hilo jiwe kufanya maruweruwe fulani ili uendelee kuamini na kupotea. Usifikiri waliopotelea kwa shetani wamepotea tu, hakuna mambo wanayoyaona. Wanayaona, lakini shetani anawazunguka. Anakuja kwa staili hii, anajifanya kama amemponya, lakini kesho anamzunguka kwa namna nyingine. Maana wale waliokuwa wanakuja kuaguliwa ndio hao hao unawaona, mwezi huu amekuja, mwezi mwingine amekuja, na mwezi mwingine tena anakuja. Mungu atusaidie. Lakini mimi sijapata mwelekeo. Usiku ule na ukumbuka, yani ni usiku ambao hauwezi kusahaulika, maana nilikata tamaa, nikatafuta kifo, nikawa nawaza ningekuwa na nguvu, maana hata uwezo wa kusimama dakika 3 nimesimama nilikuwa siwezi. Ningefunga kamba juu, wakakuta nimejinyonga. Nikiwa na tafakari usiku ule, ghafla nikajiwa na wazo fulani kwamba ulipewa vidonge vingi hospitali, chukua vyote ubugie, watakuta umefia hapo. Na nikakusanya vile vidonge vyote, nikaanza kujiandaa kuvimeza. Wakati najiandaa kumeza vile vidonge, ndipo kwa mara ya kwanza nikakutana na sauti ambayo sijawahi kuisikia. Mimi nimefanya kazi za uhadhiri, zile kazi za mihadhara, miaka hii kidogo zimefungwa, lakini miaka hiyo iliyopita ya tawala zilizopita ilikuwa mingi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Nyakati zile zilikuwa nyingi na watu wengi wamefanya hiyo kazi ya mihadhara wakijaribu kupigania na kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa usiku ule nikakusanya vile vidonge, wakati najiandaa kuvimeza, ikanijia sauti ndogo ikaniambia hivi, usijiue, amini jina la Yesu litakuponya. Hiyo sauti iliponijia, nikageuka nyuma niangalia anayesema, sikumuona. Na kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa, nimepoteza mwelekeo, mimi nikaendelea, nimenyanyua vile vidonge nataka kuvimeza. Ile sauti karudi mara ya pili, ikaniambia usijiue, amini jina la Yesu litakuponya.
Iliporudi hiyo sauti mara ya pili, nikahisi pale nilipo ni kama tayari nimetembelewa na mashaitani. Nikajua hapa mashaitani yako hapa, na nikajua haya mashaitani ni mashaitani ya Kikristo, maana ndiyo yanayosema habari za Yesu. Nikajiandaa kushughulikia ile sauti, nikasema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kukataa, ewe shaitani toka. Lakini ile sauti haikurudi tena kuzungumza. Kwa hiyo nikashikwa na hofu, nikaweka vile vidonge chini, nikaanza sasa kuendelea kukemea. Nikawa nabadilisha, nachukua dua hii, nachukua dua nyingine, nachukua aya na hadithi, nikawa naendelea bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, bismillahir rahmanir rahim, araaita alladhi yukadhibu bidini fadhalika alladhi yad'u yatima wa la yahudu ala. Naendelea na hayo, naendelea na hayo karibu masaa mawili. Unajua, baada ya muda mrefu ikatokea sauti nyingine. Ile sauti ikarudi mara ya tatu, ikaniambia hivi, mbona umekuwa mgumu kuamini? Usipoamini jina la Yesu utakufa. Nilishikwa na hofu ambayo haijawahi kutokea. Nikatamani nikimbie, lakini nguvu za kukimbia sina. Hii sauti niliyokemea miaka hii, nimekemea masaa yote haya, inarudi, ni sauti gani? Nikawa natetemeka. Unajua, wakati natetemeka, ufahamu fulani ukanijia kwamba kwa nini wewe unakemea sauti usiyoijua? Hivi wewe hujahubiriwa Yesu anaokoa? Hujahubiriwa Yesu anaponya? Hujahubiriwa Yesu anabadilisha maisha? Ni saa yako ya kuokoka, ni saa yako ya kupona, ni saa yako ya kupata msaada. Sasa nikaanza kukumbuka Wakristo walioniambia neno la Bwana katikati ya ile mihadhara. Ninawakumbuka Wakristo wawili. Mkristo mmoja ni binti mmoja anaitwa Ozari. Huyu binti sitamsahau. Ni binti aliyekuwa amejaa neno la Bwana. Nyakati mbalimbali alipokuta hata makundi ya vijana wamekutana mahali, alifungua Biblia akaanza kusoma neno la Mungu na kutuhubiria. Mara kadhaa tulivuta sigara, unakwenda mpaka usoni na kumpulizia moshi. Puu. Lakini yule dada alikuwa ni binti wa pekee. Yule binti hakuwahi kutoa matusi wala hakuwahi kutuchukia. Alisema maneno machache tu, Bwana Yesu awahurumie, maana mnafanya msilolijua. Nakumbuka vijana kadhaa wakapanga mpango wa kumbaka yule binti au kumuhonga fedha ili waharibu usichana wake. Wakamtafuta kwa pesa ikashindikana, wakamvizia usiku wamwangukie, na yule binti alikuwa hana tabia za kuzurura usiku. Siku moja nikawasikia wale vijana wanasema hivi, kama kuna Mkristo wa kweli ni yule binti. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ushuhuda wa Ozari uliweka alama kwenye moyo wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kijana mwingine namkumbuka anaitwa Pili. Alikuwa kijana anayependa kushuhudia. Niwaombe wale mnaosikia mzigo wa kushuhudia habari za Yesu, msiache kazi hiyo, inalipa na change na baki. Na haijalishi mliowahubiri wameokoka, hata kama wasipookoka wakati huo, lakini Natafuta tu kanisa la kina Uzari kwa sababu ya maisha ya yule dada. Unajua, niliposema hayo maneno sijui nini kilinitokea, lakini nilihisi kama kuna upepo fulani umepita, nilihisi kama kuna wingu fulani lilifunika pale, nikasikia kama nina nguvu ya kutembea, na kweli nikaanza kutesti mwili, nikajisikia nguvu ipo, nikafungua mlango, nikatoka nje, nikatembea, ingawa njiani nilikaa kama mara mbili hivi, lakini nikafika pale kanisani. Nilipofika kanisani majira hayo, nikaamua kulala, maana bado kuna giza, ni usiku. Na Mungu alichokipanga Bwana amepanga. Hata mchungaji, hata yeye anasema sinaga desturi ya kwenda kanisani usiku, lakini alisikia tu moyoni kwamba niende kuona mazingira ya kanisa kuna nini. Kwa hiyo akaondoka, yani kama mtu anahisi kuna uharibifu fulani umefanyika. Mchungaji akasogea, alipofika pale kanisani kuta kuna mtu amelala, akamlika tochi namna hii, akauliza we nani? Nikamjibu mimi mtu. Unafanya nini hapo? Nilisema maneno machache, nataka Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Yule baba mchungaji, oh, jana unakumbuka niliwaambia kitu, waheshimuni sana hao wazee. Bwana asifiwe. Niliongea haya maneno jana kama nakumbuka. Tena nikawaambia hivi, ninyi kanisa la Shalom mna neema kuwa na mzee wa aina hii. Huyu baba ni miongoni mwa watumishi ambao wana neema ya kipekee. Jina la Bwana libarikiwe. Ukilelewa kwenye mafuta na upako chini ya mtu wa aina hii, maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Ila tu jana unakumbuka nikasema kitu kwamba wakati mwingine wa Kristo tunachelewa sana kuelewa kiwango cha neema ambayo Mungu ameweka ndani ya watumishi wake. Na hii sio kwako tu, ni maeneo mengi, hata kwangu inatokea. Kwa sababu hata Biblia ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 8, unakumbuka kuna mzee mmoja anaitwa Elisha. Alikuwa na desturi ya kupita kwenye nyumba fulani ya mjane mmoja. Alipokuwa akipita kwenye ile nyumba, anakula, analala, anaondoka. Na ile nyumba ikamchukulia Elisha kama mpita njia tu, labda anapita pale anapata huduma anaondoka. Sikiliza, wakaenda wakaenda, na nikawaambia jana, mnakumbuka wanawake, niliwaambia ninyi ni watu wa kwanza kudaka ufunuo kuliko hata wanaume. Mke wa yule baba mke wa yule mwanamke Mshunami, sio mjane, mwanamke yule Mshunami, nani yule mke wake na yule baba akamwambia mume wake maneno haya, mimi ninaona mtu huyu apitaye hapa mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Kwa tafsiri nyingine, yule mama ni kama anasema hivi, huyu mtu apitaye hapa mara kwa mara amebeba upako wa mafanikio yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yule mama akamwambia mume wake, sikiliza, kuna mambo hayatatokea kwenye maisha yetu mpaka tubadilishe mtazamo, yaani tubadili namna tunavyomchukulia. Unajua, baba akamuuliza mama, unasemaje? Mama akamwambia nisikilize. Na kwa sababu yule mama ndiye alikuwa amedaka ufunuo, akamwambia nisikilize, cha kufanya hapa tubomoe ukuta huu. Akabomoa ukuta, tubomoe na hapo, akabomoa. Akaambia nataka tujenge. Maanake kile chumba alichokuwa analala yule mama alipoangalia akaona hakina hadhi ya mtumishi wa Bwana kulala kwenye chumba hiki. Yaani zile huduma walizokuwa wanazitoa akagundua haziwezi kusababisha mabadiliko kwenye maisha yetu. Akamwambia tunabomoa. Mwanaume akasema, kwa kuwa mama, unajua ndoa yoyote iliyo vizuri hainaga baba wala mama. Bwana asifiwe. Hata mama anatoa mashauri mazuri na baba anayapokea, wanayafanyia kazi. Kweli si kweli? Kwa sababu kwenye ndoa sisi hatuna mfumo dume. Kwenye ndoa tunasikilizana. Ndio maana hata mimi mwanamume, mke wangu nikimkosea, ninamuomba nini? Namuomba msamaha. Katika maisha ya Kikristo yako hivyo, mila hazisemi hivyo, lakini katika Ukristo tunafundishwa hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo yule baba alimsikiliza mama. Mama akasema tunabomoa, tunajenga. Wakajenga. Walipojenga, ukisoma ile habari utaona mwanamke anatoa mawazo, hata kitanda kinachotakiwa kuwekwa mle, vifaa vinavyotakiwa viwekwe mle. Yaani wakabadilisha mfumo mzima wa namna walivyomchukulia Elisha na namna walivyomhudumia.
Juu akaona mambo yamebadilika. Hebu sema mambo yamebadilika. Hebu sema mambo yamebadilika. Akamwita mtumishi wake Gehazi, akamwambia njoo. Gehazi akaja, akamwambia nini kimetokea kwenye nyumba? Angalia mambo yamebadilika. Angalia hatukuwa tunalala hivi. Angalia chumba hakikuwa hivi. Mandhari yamebadilika. Elisha akasema atendewe nini? Yule mwanamke Gehazi akamwambia, hii nyumba mzee, unajua haina mtoto. Akamwambia okay, mwite Mshunami. Akaitwa. Alipoitwa alitamkiwa tu neno, mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa niwaulize swali, aliyesababisha ule muujiza ni nani? Nani? Mwanamke ndiye alisababisha muujiza utokee. Swali langu la pili, kwa nini mara ya kwanza muujiza haukutokea? Niliwaambiaga siku moja Wakristo wangu miaka ile, wakati naanza kutengeneza misingi kule mwanzoni, nikasema hivi, kuna wakati mnatuchukulia kama watu tuliokosa kazi ya kufanya tukaangukia kwenye uchungaji. Sasa ukimchukulia mchungaji wako namna hiyo, kuna mambo hayatatokea kwenye maisha yako. Lakini ukimchukulia kama mtu aliyepakwa mafuta, aliye na neema ya kusababisha mafanikio kwenye maisha yako, hautabaki kama ulivyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sikiliza nikupe mfano huu. Baba, sogea hapa kidogo. Nataka kusema neno moja hapa. Kuna neno nasikia nilisema. Unaona kwenye mikono ya huyu baba, hii mikono ya huyu mzee na kinywa chake, Mungu ameweka baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza nikukumbushe jambo hili. Huyu mzee kwa sababu ana mafuta aliyopakwa, haya mafuta aliyopakwa sio kwa maslahi ya mke wake na watoto wake. Haya mafuta aliyopakwa, yani kuanzia wito wake wa kuitwa na Mungu na kutengwa kwenye huduma anayoendelea nayo, ni kwa faida yako wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mzee, ndio maana Biblia inasema kinywa cha kuhani kimehifadhi maarifa na imewapasa watu kuyatafuta. Kinywa cha huyu mzee kikikutemea baraka, kikikutamkia maneno, hayo maneno Mungu anayafuatilia kwenye maisha yako ili afanye kitu. Na ndio maana Wakristo wenye ufahamu wana kiwango kikubwa sana cha kuwaheshimu wazee kama hao. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ni watu ambao Mungu amewaweka mbele yetu ili kusababisha mafanikio. Na nikuibie siri ya pili, uepuke tabia ya kuombewa ombewa na watu usiowajua. Sikiliza, sikiliza nikueleze jambo hili. Narudia tena, katika vitu vya kujihadhari, mimi namshukuru Mungu nimefika hapa. Usingeweza kuniwekea mkono kichwani nikiwa sikujui kabisa kabisa kabisa. Usipende kuombewa ombewa na watu usiowajua. Kuna watu walilishwa sumu na maisha yao yamekufa, hata haijulikani hiyo sumu waliila wapi, kwa sababu tu akisikia mtume na nabii yuko mahali fulani anakimbia. Huyo mtu hujui kama aliokoka, hujui kama kweli ni mtumishi wa Mungu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sikiliza, huyu mzee akiomba jambo lolote usiku wa manane akaamka akasema, Baba, mkumbuke binti yangu fulani, mkumbuke mwanangu fulani. Hayo maombi Mungu ana nafasi ya kuyafuatilia, maana yeye yuko connected na wewe. Unanielewa vizuri? Huyu ameunganishwa na wewe, na ndio maana siku ya mwisho, Bwana Yesu atakudai utoe ripoti ya watu. Yesu atamdai atoe ripoti ya kwako, maana yuko connected, ameunganishwa na wewe. Na huyu akikuombea anajua kuombeje. Kweli si kweli? Maana unaona watu wanaenda kudandia dandia maombi mahali kusikojulikana, kwa sababu hata hao wanaoombea hawajui maisha yao. Lakini huyu anakujua kama ni mwizi wa zaka, anajua aanzie wapi kwamba baba anajua aanzie wapi. Kama Ataliombea, lakini pia ana uzoefu wa kukujua, maana anakaa na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana kiwango, ana nafasi ya kufuatilia maombi ya wazee wetu. Barikiwe sana. Pole kukusimamisha muda mrefu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kwa nini nimemsimamisha hapa? Katika vitu ninaheshimu, na mheshimu yule baba aliniombeaga huyo mchungaji wakati huo naokoka. Maana ndio point niliyokuwa nimefikia, kwamba nimelala pale kanisani, ananiuliza wewe nani? Ni mtu, unafanya nini hapa? Nataka Yesu. Yule baba akanisogelea, akanikuta nimechoka, nimejeruhika. Sikuwa hivi unavyoniona. Ukiniona hivi nilivyo leo ni mafuta ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Nimechoka. Yule baba akanishika mikono, akanisogeza. Unajua watumishi wa Bwana wana huruma na kondoo. Eti baba, kuna mtu ulimuomba hela hapa? Hakuna mtu amemwomba hela. Tena huyu akijaga hapa kanisani, eti unakuja ukiwa na plani leo naondoka na milioni 2 kanisani. Hakuna hiyo biashara. Lakini hakuna mtume wala nabii akiingia kanisani ana plani leo naondoka na milioni 3. Anatengeneza sabuni, anatengeneza maji, na lazima utayanunua. Huyu mzee angekuwa nabii au briefcase pastor, angekuwa anakuja na hivyo vitu. Nafikiri kila siku angekuwa anaondoka na shilingi ngapi kila Jumapili? Angeondoka na mapesa mengi. Lakini sio maadili yetu na sio misingi yetu katika imani. Jina la Bwana libarikiwe. Yule baba akanipeleka kanisani, akaniuliza nini kimekutokea? Nikamweleza aliyonitokea. Neno lake la kwanza akaniambia pole, lakini kwa Yesu umefika. Akanifungulia Biblia, akaanza kunifunulia neno la Bwana, na mimi nilikuwa kama kitoto cha ndege, akisema kituo, amina, amina. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua anamaliza tu, mimi nimeshakuwa tayari, nimeshaloa. Akaniambia sasa na kuongoza sala ya toba. Aliposema sala ya toba nikauliza, unafanyaje baba? Sema nakuongoza maneno utatamka. Na mimi nikakumbuka, kwa sababu kule mimi nimewahi kuongoza sana kusilimisha watu. Anakaa hapa, shehe anakaa hapa, namwambia tamka maneno, anatamka maneno kwa Kiarabu. Anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kwamba natamka kwa ulimi hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja. Na anasema na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na anasema pia na Isa bin Maryam na Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si mwana wa Mungu. Ili useme hayo maneno unayasema ukiwa unasilimu, maana ulikuwa mpagani labda, au ulikuwa Mkristo, au umefuata mwanamke, sasa unasilimishwa, ndipo unatamka hayo maneno. Kwa nikafikiri kwamba wanafanya kama vile tunavyofanya. Kwa yule baba akaanza, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako, mimi mwenye dhambi. Maneno yote aliyoyasema kwenye sala ya toba nikayafuata. Alipomaliza akaniwekea mkono akaniombea. Sikiliza nikueleze mambo mawili niliyopokea. Cha kwanza kabisa, baada ya yale maombi, unaona ninyi huku kidogo mna neema, hakuna jua kali kama kwetu Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna jua kali kama wakati wa kiangazi yaani kila mtu anatamani ndani mwake muwe na friji anywe maji ya baridi. Sasa ukiwa umepigwa na jua kali ukapata maji ya baridi unajisikiaje? Ile hali unayoisikia ndio hali niliyoihisi baada ya yale maombi. Nilihisi kama ndani yangu nimenyweshwa maji ya baridi. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasikia amani, nikasikia raha, nikasikia utulivu ndani yangu. Ala, nikawa najiuliza swali, kumbe imani ya Kikristo ni tamu namna hii. Nilikuwa na swali vipindi vitano kwa siku, lakini sikuwahi kuhisi kiwango cha amani nilichopokea siku hii. Nikikagua mwili namna hii, maumivu ya ugonjwa nayasikia kwenye mwili yapo, lakini ninachokisikia moyoni kina nguvu kuliko maumivu yaliyoko kwenye mwili. Na hapa ndipo nakwambia, hapa huwa napigaga sauti kwamba imani ya Kikristo sio hadithi, sio ujanja, wala habari za sijui za imani ya Kikristo ni imani hai. Imani ya Kikristo, mdhamini wa imani hiyo anaitwa Yesu, yu Kitu cha ajabu siku ile. Cha pili, niliondoka kanisani ninatembea kwa namna ambayo hujawahi kuona. Nikafika nyumbani, kumbe maana nimeenda, kumbuka nimeenda usiku, nimetoka kanisani karibu saa 6 saa 7 mchana, nimeshatafutwa maana sikuaga. Ukiona mtu anataka kuokoka maana anaenda kumwaga ndugu yake, wewe hujakutana na Yesu. Ukutana na Yesu hakuna kuaga. Sasa wameshanitafuta, naona kuna mtu aliwaibia siri. Mwenzenu kaenda kwa Yesu, kaenda kwa Wakristo, tumemwona kama amekaa na mchungaji kanisa. Niliporudi niliwaambia kaka yangu, mtoto wa baba yetu mkubwa ni shekhe mpaka leo. Niliporudi nikakuta nyumbani hali imechafuka. Acha. Sasa nikiendelea huko mambo yatakuwa mengi. Sitakueleza kila ambacho nataka kuweka msingi leo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nitaanzia hapo. Naomba mnikubali niishie hapa kwa leo. Ushuhuda hili kesho niweze kuanzia hapo. Bwana asifiwe. Nini kilitokea? Maana kiliitwa kikosi cha wazee wengine wenye ndevu mpaka hapa. Mungu atusaidie. Ambao karibu kwa miaka miwili naumwa, sikuwahi kuwaona tena. Sasa kilichonishangaza baba mchungaji, wengine walikuwa mamuma. Unajua, sikiliza nikwambie, katika imani ya wenzetu pana makundi mangapi? Makundi mawili. Kundi la kwanza ni wanazuoni waliopata elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kundi la pili ni maamuma, yani mbumbumbu. Kundi la pili ni maamuma, yani mbumbumbu. Hawa mbumbumbu ni wengi kuliko kawaida. Sikiliza, maana Mungu wa wenzetu anasikiaga lugha ya Kiarabu peke yake. Sasa ili uijue ile imani inabidi usome Kiarabu, usome Korani. Usiposoma Korani wewe utabaki ni mbumbumbu. Sasa jiulize, hiyo Korani ukienda kama misikiti ya huko vijijini na wapi, unakuta waliosoma Korani hata 10 hawafiki. Unakuta ni wachache sana. Kwa kundi kubwa lililoko huku nyuma ni nani? Ni mbumbumbu. Sasa mimi nashukuru kwa sasa sikuwa kwenye kundi la mbumbumbu. Mimi nilikuwa kwenye kundi, ndio maana nimesimama hata mbele nikaswalisha watu. Mungu atusaidie. Sasa sikiliza, katika mazingira haya, unajua hata kanisani wapi? Ni wale walioingia kanisani na hawakukutana na Yesu katika maisha yao. Hawa ambao wako kanisani hajakutana na Yesu akajazwa Roho Mtakatifu, hatajua utamu na raha iliyofichwa katika imani hii. Na unajua hawa watu wana mchango mkubwa sana wa kutufanya tusomeke vibaya nje. Maana anatoka kanisani anaenda kutenda dhambi, na watu wakimuona wanafikiri walokole wote wako hivyo, kumbe ni mububu aliyeingia. Amina. Kumbe ni maamuma aliingia katikati yetu, hajawahi kukutana na Yesu, hajawahi kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akitoka nje anafanya anavyoona, maana hajui hata Ukristo wenyewe. Mungu atusaidie. Kwa sababu mtu anaweza asijue kusoma wala kuandika, lakini akimpa Yesu maisha yake haimzuii Roho Mtakatifu kumhudumia huyu mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimewahi kushuhudia bibi mmoja ambaye ni bibi hajui kusoma wala kuandika, lakini Mungu aliweka ufunuo mkubwa ndani ya yule bibi. Ungeweza kuchukua Biblia wewe akakusomea Biblia, wewe unayo, yeye hana Biblia. Amina. Mpaka ungeshangaa, huyu sasa anayapataje huyu mtu? Hajui, lakini yule bibi alimpenda sana Yesu. Moyo wake ulimwishia Yesu, akajazwa Roho Mtakatifu na mafunuo Bwana Patia jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama unakaa kanisani hutaki kumpa nafasi Yesu, hutaki kumpa nafasi Roho Mtakatifu, wewe ni mbumbumbu. Na akusaidie Yesu utoke hapo, maana lengo lake sisi wote tunaokaa nyumbani mwa Bwana tuwe watu ambao tunajitambua, tunaelewa Yesu ni nani kwetu na amefanya nini katika maisha yetu. Na huyu mtu akitoka nje atakuwa na hofu na dhambi. Mkristo ambaye amegeuzwa na Roho Mtakatifu, amezaliwa mara ya pili, huyu Mkristo ana kiwango kikubwa cha kuiogopa dhambi, cha kuchukia uovu na kuishi maisha yanayomfanana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ujiangalie, kama unatoka kanisani unaenda kuishi maisha mengine, usifikiri wote tunafanana na wewe. Usifikiri hao wengine waliopo wako kama wewe, ni wewe peke yako. Sasa tafuta utoke kwenye viwango hivyo, maana sio mpango wa Mungu uishi katika maisha haya. Roho Mtakatifu kabla ya kupanua mipaka ya maisha yetu, kwanza anamshughulikia mtu mwenyewe, kumgeuza kuwa mtu anayeweza kufaa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mtu akisha kukarabatiwa, akisha kugeuzwa, akisha kufinyangwa, akisha kutengenezwa, anakuwa mtu mwingine. Na huyu mtu anapokuwa mtu mwingine, maana yake anayefaa kwa ajili ya kusudi la Mungu, ndipo anaunganishwa na mfumo mpya wa maisha ya kiungu. Sikiliza, baada ya kuwa mtu ameokoka, umempa Yesu maisha yako, Roho Mtakatifu umempa nafasi, na yeye amepata fursa ya kukujaza wewe, anakutengeneza, anakufinyanga na kisha anakufanya kuwa mtu mwingine. Na unapokuwa mtu mwingine, hapo ndipo unaunganishwa na mfumo mpya wa maisha ya kiungu. Sikiliza, lazima ujue kwamba kuna mifumo mikubwa miwili inayofanya kazi duniani. Kuna mfumo ambao unaongoza watu walio katika ulimwengu wa giza, yani ufalme wa giza. Hawa wana mfumo wao wa maisha, wana mfumo wao wa kubarikiwa, wana mfumo wao wa kila kitu kinachoongoza maisha yao. Na sisi tulio ndani ya Yesu Kristo tuna mfumo wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari wa 27, Injili ya Yohana 14 mstari wa 27, Yesu alisema maneno haya: amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni, niwapavyo mimi sivyo ulimwengu utoavyo. Anaeleza mambo mawili hapa, kwamba amani yake anatupa, tena anavyotoa yeye sivyo ulimwengu utoavyo. Amani ya ulimwengu inategemea mafanikio ya dunia hii. Yaani mtu kama na pesa, kama mambo ni mazuri, amani yake inakaa. Lakini pesa zikiondoka na amani imefanyaje? Imeondoka. Akipata shida hana namna ya kutulia. Lakini sikiliza, kiwango cha amani kilichoachiliwa ndani ya Wakristo ni kiwango ambacho kinawatunza hata katika nyakati ngumu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tukamkuta Mkristo anapitia nyakati za kukosa mtoto, kwa mfano, ni binti anapitia nyakati za kuchelewa kuolewa, ni kijana amekutana na msukosuko kwenye uchumi, lakini bado anamfurahia Yesu vizuri, anasikia Yesu bado ni mwokozi wake. Kwa nini? Kwa sababu atoavyo Yesu sivyo ulimwengu utoavyo. Bwana asifiwe. Sasa ili uanze kuunganishwa na mfumo mpya wa maisha, lazima wewe mwenyewe uwe umegeuzwa. Ndio maana hata wanafunzi Yesu anawaambia msitoke mjini, kaeni Yerusalemu mvikwe nguvu. Wasitoke mjini maana yake nini? Maana yake wasivamie kazi, wasiende Fanya chochote, maana watakosea, watatafsiri mambo tofauti. Watulie kwanza, wajazwe nguvu, watengenezwe, wawe mtu mwingine ili wafae kwa ajili ya kusudi la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Roho Mtakatifu anapopata nafasi katika maisha yetu, anatupindua pindua. Ndio maana waliokuwa wanawaka tamaa kwenye zinaa, ananyonya kiu ya zinaa. Kesho unayatazama tu kama mambo ya kawaida. Waliokuwa mnalala virabuni, baada ya kuokoka na Roho wa Mungu akaingia ndani, ananyonya kiu ya ulevi. Ukipita maeneo ya baa unasikia kama pana harufu ya mavi hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimefungwa moyoni mwako na unauona ni uchafu na ni takataka. Nataka nikukumbushe jambo hili. Kama bado unasikia moyo wako unawaka kutenda dhambi, kuna mambo lazima uyashughulikie katika maisha. Kuna milango umeweka wazi, na unapoiacha wazi shetani anaitumia. Lazima ujiangalie. Waliogeuzwa na Roho Mtakatifu wana maisha tofauti. Hata kama anaishi katikati ya watenda dhambi, lakini yeye hatawaka kutenda dhambi kama watu wengine. Haina maana kwamba hatajaribiwa, maana amevaa mwili, lakini hata akijaribiwa, kuna sheria ya Roho wa uzima iliyoko ndani inamwambia hayo sio maisha yako. Unanielewa vizuri? Na hata ikitokea bahati mbaya akajikwaa, hata ngoja vikao. Unaona hawa kina maamuma kanisani ndio hawa, unaona vikao vinakaa. Alikutwa kwenye kona fulani ana mambo yasiyofaa, hata kiitwa na baba mchungaji, bwana, tunasikia maisha yako, tunasikia harufu mbaya kwako, tayari hiyo ni kesi. Ni kesi. Utaniletea shahidi aliyeniona, tena na macho yanakuwa makali kuliko ya kwangu. Lakini kumbe huyu mtu alifanya, anatafuta ushahidi wa dunia. Lakini mtu aliyegeuzwa na Roho Mtakatifu hangoji vikao, hangoji msako, hangoji akamatwe. Yeye mwenyewe kwa hiari yake anakuja nasema, nasikia nimepoteza kitu, nasikia ndani yangu kuna kitu kimepotea. Unaposoma ile Zaburi ya 51 unamwona Daudi, mfalme Daudi, baada ya kutenda dhambi, kwenye ile inaitwa Zaburi ya Toba, anamwambia Bwana, unirudishie furaha ya wokovu wangu, wala usiniondolee roho yako mtakatifu. Daudi anagundua alipotenda dhambi na furaha ilipotea. Sasa kama wewe unasikia furaha unapotenda dhambi, ujue kuna kitu kimepotea katika maisha yako. Unanielewa vizuri, mtu wa Mungu? Watu ambao ndani yao sheria ya roho uzima imefungwa ndani, hata ikitokea bahati mbaya akakosea, oh, ni kama mtu aliyepigwa marungu, kwa sababu dhambi inatunyang'anya ujasiri, dhambi inaondoa furaha ya Bwana, dhambi inaondoa raha ya wokovu, dhambi inaondoa amani ya Kristo, inamfanya mtu awe vibaya. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa lazima ujue kwamba mageuzi ya Roho Mtakatifu hayakuachi vile vile ulivyokuwa, yanakuweka kwenye level nyingine ya maisha, yanakuweka kwenye viwango vingine.
Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi, wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako.
Wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.